Na Luka sura ya 23, mtaona ya kwamba dini
You will see that religion played a very important role
ilikuwa na umuhimu wake
in the crucifixion of Jesus Christ.
katika kusulubiwa kwa Yesu Kristo.
Let us read a few verses here.
Tusome baadhi ya mishahiri hapa.
Let's go to Luke chapter 22.
Tuchukue kitabu chetu katika Luka 22. Luka sura yake 22.
When we go to verse 20, verse 2.
Ukianzia mstari wa pili pale,
Verse 2.
Luka 22 mstari wa pili.
And the chief priests
Na wakuu wa makuhani
and the scribes sought how they might kill him, for they feared the people.
na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Amen.
Amina.
The chief priests and the scribes.
Makuhani wakuu na waandishi.
The chief priests,
Makuhani wakuu,
I don't know, let me ask a question.
acha niwaulize swali.
When we talk about the chief priests,
Tunapozungumzia wale makuhani wakuu, viongozi wa dini
today, who are the chief priests?
leo ni wanani ndio viongozi wa dini au makuhani wakuu?
Yes, chief priests.
Makuhani wakuu nani?
Who are they?
Ni wanani? Ni swali mbili anauliza. Ni wanani ndio makuhani wakuu leo?
I'm sure even Jonathan knows.
Naweza
Huh? The chief priests. Who are the chief priests?
makuhani wakuu ni wanani?
Who knows? Who can give us the answer? Who are the chief priests today in our time?
Nani atatuletea leo hii leo au makuhani wakuu ni wanani?
When you say, who are the chief priests?
Wakikuuliza kuhani mkuu ni nani leo, utasema ni nani?
Somebody, let me see one second.
Mtu mmoja, tunataka mtu mmoja ajibu.
Yes?
Maaskofu.
Stand up, brother.
Simama tu, sema ndugu.
Sema ni maaskofu.
Maaskofu. Maaskofu are the bishops. Yes. Yes? The chief priests today are the bishops,
Makuhani wakuu leo ndio wale maaskofu,
the pastors, the people who are leading the religious congregations.
wachungaji ambao wanaongoza madhehebu.
These are the chief priests.
Hao ndio makuhani wakuu.
Pastors, the people that we call pastors,
Hao watu ambao tunawaita mapastors, wachungaji
the bishops.
au bishop,
Amen.
askofu.
These are the chief priests.
Hao leo ndio makuhani wakuu.
The Bible says the chief priests and the scribes.
Sasa hapa Biblia inasema makuhani wakuu na waandishi.
The scribes, yes, that word is correct.
Waandishi hawa, hii ndio iko sawa.
Waandishi. Waandishi.
Waandishi
Who are the waandishi today?
leo, waandishi ni wanani?
Theologians.
Ndio wale wanateolojia
The people who have gone to school to study.
ambao walienda vyuo vikuu kujifunza,
Religious people.
au watu wa kidini
They spent 5 years, 7 years studying the Word of God.
wanapitisha miaka 5, miaka 7 wakijifunza neno la Mungu.
And they go out of school with a ceremony, a big ceremony.
Wanaenda hata kwenye vyuo vikuu na masherehe kubwa kubwa,
And they are given a certificate.
na wanapewa vyeti, wanapewa degree ya PhD.
They are given a degree. Masters of Theology.
Unasikia mtu ako na master kwenye masuala ya kujifunza Mungu, ako na PhD, yani cheo kikuu.
PhD in theology. These are the people the Bible says they wanted.
Hao ndio watu ambao Biblia inasema wakajitaka kama walitafuta.
The chief priests and the scribes,
Biblia inasema wakuu wa makuhani na waandishi,
the pastors and the theologians,
wale wanateolojia na mapasta wachungaji,
they sought how they might kill him.
walitafuta njia ya kumuua Yesu.
Will you say something different from this?
Je, tunaweza kusema kitu tofauti na hiki?
How can a bishop
Namna gani askofu
seek to kill Jesus?
anaenda kutafuta namna kumuua Yesu Kristo?
Jesus is the truth.
Yesu Kristo ndiye kweli.
Jesus is the way to God.
Yesu Kristo ndiye njia kwenda kwa Mungu.
Jesus is the life.
Yesu Kristo ndiye uzima.
And you are a pastor.
Na wewe ni mchungaji, wewe ni mwanateolojia, kisha unataka kumuua mtu huyu ambaye ndiye kweli, njia na uzima.
And you are a theologian. And you want to kill this man. What is your problem?
Shida yako ni gani?
What is your problem?
Shida yako ni gani?
Amen.
Amina.
Let us go to the book of John.
Tuende sasa kwenye kitabu cha Yohana.
I know we know this part,
Najua tunaifahamu sehemu hii,
but let us pay a little bit more attention this morning
lakini tuweke makini yetu kidogo asubuhi hii kwenye Yohana 1,
to John chapter 1. Because this is the only thing we can teach.
sababu hii ndio kitu pekee tu tunaweza hubiri.
We can't teach anything else.
Hatuwezi kuhubiri kitu kingine tofauti.
Every Sunday we will preach the Bible.
Kila Jumapili tunapaswa kuhubiri Biblia na tunasoma mambo yale yale.
And we will read the same things. John chapter 1, verse 1.
Yohana sura 1 mstari wa kwanza.
In the beginning was the Word, and the Word was with God,
Hapo mwanzo ulikuweko neno, naye neno alikuwako na Mungu,
and the Word was God.
naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Amen.
The Word.
Neno,
If I say, according to this verse, the Word was God.
kama nikisema kulingana na shairi hili, neno alikuwa Mungu.
Am I right?
Je, niko sahihi?
Who says different?
Nani anasema tofauti?
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Inasema hapo mwanzo alikuwa na neno lilikuwa pamoja naye neno alikuwa Mungu.
Amen.
Amina.
We continue.
Tunaendelea.
He was in the beginning with God.
Huyo alikuwa mwanzo wa Mungu.
All things were made through him, and without him nothing made was made.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika.
Amen.
Naye. Amina.
The Word was the creator.
Neno ilikuwa ndio muumbaji.
Am I right?
Je, niko sahihi?
This today I want to hear amen.
Kama leo nataka nisikie amina.
If this is correct, say amen.
Kama hii ni kweli, sema amina.
The Word is the creator.
Neno ndiye muumbaji.
Amen.
Amina.
If somebody is not convinced, let me see your hand if you're not convinced.
Kama haukubali, nataka nione mkono wako.
Because we are reading the Word of God.
Sababu tuko nasoma neno la Mungu.
The Word was God.
Neno ilikuwa Mungu.
Verse 3 says, all things were created through him,
Mstari wa 3 inasema vyote vilifanyika kwa huyo,
and without him nothing was made that was made.
pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Nothing was created without the Word.
Hakuna kilichofanyika bila neno.
The Word is the creator.
Neno ni muumbaji.
Amen.
Amina.
In him was life.
Ndani yake mna uzima.
If I do this, am I right?
Kama nikifanya hivi, je, niko sahihi?
Amen.
Amina.
The Word, in the Word was life.
Neno, ndani ya neno mna uzima.
Amen.
Amina. Mhubiri alisema kama ni kweli sema amina.
If it is true, say amen.
Kama ni kweli sema amina.
In him was life, and the life was the light of men.
Ndani yake na ule uzima ulikuwa ndio nuru ya watu.
Semeni amina kwa sauti kama ni kweli.
The Word was light.
Neno lilikuwa nuru.
Amen. You know, the Bible is written for us to read, to reflect, to understand, and to believe.
Unajua Biblia imeandikwa kwa ajili yetu kusoma na kuangalia na kuelewa kisha kuamini, kuiamini.
Amen.
Amina.
When John is writing that the Word was light.
Wakati Yohana ameandika kwamba neno ilikuwa ndio nuru,
Let's go to the book of Psalm.
tusome Zaburi
Psalm 119.
119.
I will come back to John chapter 1.
Nitarudilia hapa Yohana 1 baadaye.
Psalm 119.
Zaburi 119, right?
The Bible says, your word, Psalm 119,
Biblia inasema Zaburi 119
verse 105.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Your word is a lamp to my feet
Neno lako ni taa kwa miguu yangu
and a light to my path.
na taa ya njia yangu.
Amen.
Amina.
So do you see that?
Umeona hiyo?
When David is saying this, that your word is a lamp unto my feet
Daudi anaposema hivi kwamba neno lako ni taa kwa miguu yangu
and light unto my path,
na ni taa kwa njia yangu.
you see that his understanding
Unaona, anaelewa wazi.
is the same as the understanding of John.
Yaani kuelewa kwake ni sawasawa na kuelewa kwa Yohana.
When John writes that the word have the same understanding.
Na Yohana anaandika kwamba wako na kuelewa mmoja,
That's why they have the same language.
na hapo ni lugha moja.
David and John are speaking the same language about light.
Daudi na Yohana wanazungumzia lugha moja kuhusu nuru.
The word is the light.
Neno ni nuru, nuru ya mwanadamu.
The light of men. Amen.
Amina.
Time is gone.
Saa imekimbia,
We lost a few minutes at the beginning.
tumepoteza dakika chache hapo mwanzo.
Let's go to the book of, John chapter 1.
Turudie katika Yohana 1.
And the light shines in the darkness, and the darkness did not comprehend it.
Yohana 1 mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani,
There was a man sent from God whose name was John.
wala giza halikuiweza. Palikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu jina lake Yohana.
This man came for a witness, to bear witness to the light, that all through him might believe.
Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye.
He was not that light, but was sent to bear witness of that light.
Hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru.
That was the true light, which gives light to every man coming into this world.
Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
I like this verse.
Napenda sana shairi
That was the true light.
hii. Ilikuwa nuru ya kweli, ama taa ya kweli.
That word, God, in whom there is life, who is the light.
Hii ni neno Mungu ambaye ndani muko uzima, ambaye ndiye nuru.
That was the true light, which gives light to every man coming into the world.
Hii ilikuwa nuru ya kweli ambayo ilimtia nuru kila mtu anayekuja katika ulimwengu.
No, you're not translating word. That was the true light.
Hii ilikuwa nuru ya kweli.
Listen. That was the true light
Sikiliza, hii ilikuwa nuru ya kweli
which gives light.
ambayo iliangazia,
No. Inapana mwangaza.
ambayo inapana mwangaza, ambayo inapana nuru mwangaza
That gives light. Yes. To every man coming into the world.
kwa mtu yeyote anayekuja duniani,
Every man coming in the world.
kwa kila mtu anayekuja duniani.
That was the true light that gives light to every one of us.
Hii ilikuwa nuru ya kweli ambayo inampa mwangaza kila mmoja wetu.
The Word is the true light that gives light to every man that comes in the world.
Neno ni nuru ya kweli yenye inapana mwangaza kwa kila mtu anayekuja duniani.
Amen.
Amina.
Let me reflect with you a little bit here.
Acha kidogo tena niangazie hii vizuri.
Let me reflect.
Acha nimulike vizuri.
No. Tufikirie. Let us reflect together.
Nifikirie vizuri. Okay, wacha tufikirie zaidi hivi.
Even if you have good, good eyes,
Hata kama macho yako ni mazuri, yani anaona vizuri, wewe ni kijana, una nguvu, una afya njema, uko na macho mazuri,
you are young, you are strong, you are healthy, you have good eyes. For you to see,
kusudi wewe uone au uangalie, uone, ili uone unahitaji nuru.
you need, no. To see, you need light. True or not true?
Je, ni kweli au si kweli?
You need light.
Unahitaji nuru.
Even if you are intelligent,
Hata kama uko na akili mingi kwako kusudi usome,
for you to read, you don't read in darkness.
hauwezi soma kitabu ukiwa ndani ya giza.
You need light.
Unahitaji taa.
Amen.
Amina.
If you are a professor, for you to teach,
Kama wewe ni mwalimu, ili ufundishe,
for you to prepare your lessons,
ili kwako upate nafasi ya kutengeneza, kuandaa tuseme kozi zako, uandae kozi zako, unahitaji nuru.
to prepare your lessons, you need light. Amen.
Amina.
Light is important.
Nuru ama taa ni muhimu sana.
When the Bible says that every man, every person that comes in this world needs that light,
Wakati Biblia inasema kwamba kila mtu, kila mwanadamu ambaye anakuja katika dunia anahitaji hiyo nuru,
it means nobody can see
maana yake hakuna anayeweza kuona
without that light.
bila kuwa na ile nuru.
You go to a theological school,
Unaenda katika chuo kikuu cha teolojia, unahitaji hiyo taa,
you need that light. And that light is the word.
na hiyo nuru ni neno.
Amen.
Amina.
If the world
Kama neno, kama dunia, kama ulimwengu leo.
today is upside down, amen, you need that light to be able to lead your country.
Amina. Unahitaji nuru hiyo ili uwe na uwezo wa kuongoza nchi yako.
Without that light,
Bila kuwa na hiyo nuru utakuwa kipofu.
you are blind. Amen.
Amina.
He is the true light
Yeye ndiye nuru ya kweli
that every person needs in this world.
yenye kila mtu anahitaji katika dunia hii.
This is what you need to tell everybody.
Hii ndiyo unahitaji kumwambia kila mtu
That the light that every man and every woman needs is the light of the Word of God.
kwamba nuru ambayo kila mwanamume, kila mwanamke anahitaji ni nuru ya neno la Mungu.
If you are indifferent towards that light,
Kama wewe ni mtu asiyejali kwa kufuata hilo neno, hiyo nuru, kama wewe si haujali, wewe ni kipofu.
if you are indifferent, you are blind. David,
Daudi alisema,
he said, your word is the lamp upon my feet
anasema neno lako ni taa ya miguu yangu
and it's the light on my path.
na mwangaza wa njia yangu.
This is a very intelligent way of speaking.
Hii ni namna ya hekima ya kusema.
You know, when you are carrying a lamp
Unajua, wakati unabeba taa,
like this, you are carrying a lamp.
kwa mfano kama hivi, unaibeba taa, humo ndani kuna
There is light in the lamp. But that light in the lamp,
hiyo nuru iko ndani ya taa,
you know, it's just here.
iko hapa,
It can only show your way where you put your feet.
inakuonyesha tu njia kwenye utaweka mguu.
Amen.
Amina.
Your lamp does not show you 2 kilometers away.
Taa yako haiwezi kuonyesha kwa zaidi ya kilomita 2,
It's showing you upon your feet.
inaonyesha tu kwa miguu yako pale.
And David, in his wisdom, he says, your word is two things for me.
Na Daudi katika hekima yake, neno lako ni mambo mawili kwangu, neno lako ni mambo mawili kwangu.
It's two things for me. First, it is a lamp upon my feet.
Neno lako ni taa ya miguu yangu,
So it is showing you where I am.
hivyo inakuonyesha wapi na neno lako ni mwangaza wa njia yangu, inaonyesha njia yenye mimi naendea.
And your word is light for my path. So it's showing me where I'm going. Do you get that?
Ndio mmeipata
The word of God is showing you where you are.
Neno la Mungu linakuonyesha kwenye uko.
Your decisions today,
Uamuzi wako leo kwa ajili ya leo.
for today, when you want to make a decision for today, when you want to make a decision for today,
Leo unataka kusudia kwa ajili ya leo. Wakati unataka kuamua kwa ajili ya leo, kuna taa
there is a lamp that is showing you the immediacy of your decision
inayokuonyesha wapi kwenye unapaswa kusimama kuhusu uamuzi wako leo.
today. The Word of God, if you want to make a decision for the future, where you want to go, where you want to be, you want to marry, you want to work, you want to lead a country, the Word of God should show you the way.
Neno la Mungu, kama leo unataka kwa ajili ya siku, kwa hiyo unataka uende, kwa hiyo unataka unataka kuona, unataka kuwa kazi, unataka uongoze nchi, neno la Mungu litakuonyesha njia.
It's not only showing you today, it's also showing you far away.
Haikuonyeshe tu leo hapa, itakuonyesha pia mbali zaidi, kule mbali.
And David says, your word is a lamp upon my feet,
Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu
and it's light on my path,
na tena ni mwangaza wa njia yangu,
showing the expressway.
ikionyesha njia yako ya kuendea haraka.
Amen.
Amina.
The Word of God is very important for every intelligent person.
Neno la Mungu ni muhimu sana kwa kila mtu mwenye akili na hekima.
If you think you are intelligent
Kama unajidhania kuwa na akili
and you forget the Word of God,
na kisha unasahau neno la Mungu,
or you are different towards the Word of God,
haujali neno la Mungu, wewe ni kipofu.
you are blind. Amen.
Amina.
So let us say that this man that God sent to say, Church of God, children of Abraham,
Hivyo acha tuseme kwamba huyu mtu ambaye Mungu alimtuma kusema kanisa la Mungu, watoto wa Ibrahimu,
go back to the teaching of the apostles and the prophets,
rudi nyuma kwenye mahubiri ya mitume na manabii,
Jesus Christ being the cornerstone.
Yesu Kristo akiwa ndiye jiwe la pembeni, jiwe kuu la pembeni.
Amen.
Amina.
So, but the chief priests,
Hivyo hawa makuhani wakuu,
Jesus had been preaching.
Yesu alihubiriwa, alikuwa amehubiriwa,
No, he was preaching.
alikuwa akihubiri, na hawa makuhani wakuu
And these chief priests, they listened to Jesus
walimsikiliza hata Yesu Kristo
and they saw the truth that was coming out of him.
na waliona kweli ambaye alikuwa akisema toka ndani yake.
This is what John is saying.
Hii ndiyo Yohana anasema.
Because the word is saying, John is saying,
Sababu Yohana anasema
let me see if I can, it's still John chapter 1,
ni Yohana sura 1
verse 14.
mstari wa 41.
Aha.
Yohana 1:41.
And the Word became flesh.
Na hilo neno likavaa mwili,
The Word became flesh.
na hilo neno likavaa mwili.
Amen.
Amina.
When the Word became flesh,
Wakati neno likavaa mwili, naye akawa mtu mwanadamu.
it became a man. Amen.
Amina.
So when we can say, God became flesh.
Kwa hiyo tunaweza kusema hivi kwamba Mungu akawa mwili, Mungu akawa mwili, neno likavaa mwili, muumbaji akavaa mwili,
God became flesh. The Word became flesh. The Creator became flesh. Life was in that flesh.
uzima ukavaa mwili,
Light was in that flesh.
nuru ikawa ndani ya hiyo nuru ya mwili.
And verse 14.
Na mstari wa 14,
And the Word became flesh.
Yohana 1 mstari wa 14, naye neno alifanyika mwili.
Why do people have a problem?
Kwa nini watu wana shida?
Even this verse itself
Hata hili andiko lenyewe
is explaining the Godhead of Jesus Christ.
linafasiria uungu wa Yesu Kristo waziwazi.
This same verse, this unique verse, 14,
Hili andiko lenyewe Yohana 1:14
is showing the Godhead of Jesus Christ.
inaonyesha uungu wa Yesu Kristo,
And the Word became flesh.
kwamba na neno likafanyika mwili.
John is saying that Word was God.
Ni kwamba
That Word was God.
hili neno lilikuwa ni Mungu.
And nothing was created without that Word.
Hakuna kilichoumbika bila hili neno.
So that Word was the Creator.
Hili neno lilikuwa muumbaji.
And in that Word was the life
Yaani ndani ya hili neno ulikuwa uzima na nuru ya dunia, na kisha likavaa mwili.
and the light of the world. And it became flesh. Amen.
Amina.
The glory of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Na utukufu wake ukawa utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amen.
Amina.
This teaching of John, from verse 1 to verse 14,
Mafundisho haya ya Yohana kuanzia tu Yohana 1, kuanzia Yohana 1 mpaka mstari wa 14,
you know, for somebody to know the truth
mnajua kusudi mtu afikie kujua kweli
and to walk according to the truth,
na kisha atembee kulingana na ile kweli,
it's not that you must know everything. It's not that you must know everything.
hiyo haimaanishi kwamba unapaswa ujue vitu vyote.
No.
Hapana.
You can know little,
Unaweza kujua mambo madogo kidogo tu, lakini na uko ndani ya kweli.
but you are in the truth. Amen.
Amina.
This passage here,
Hii shahidi hapa inatosha kuelewa uungu wa Mungu wa Yesu Kristo.
it is enough to understand the Godhead.
Uungu wa Yesu Kristo. 14 tu.
Amen.
Amina.
Now, we said religion.
Sasa tulisema kiongozi wa dini, kila mtu anataka awe na dini.
Everybody wants to have a religion. And you see today, if somebody asks you, are you a Christian?
Na leo mnaona kama mtu anakuuliza wewe ni Mkristo?
And you say, yes, I'm a Christian.
Anasema ndio, mimi ni Mkristo.
The second question they will ask you,
Swali ya pili atakuuliza
what is your church?
wewe ni wa dini gani? Ni Mkristo wa dini gani?
That question has no place.
Hilo swali halina nafasi. Ulizo kama hilo,
Amen. It has no place.
wewe ni wa dini gani? Haina nafasi hilo swali.
Normally, if you say you are a Christian,
Kawaida kama unaambia tu mtu kwamba wewe ni Mkristo, maana yake ni kusema kwamba umemwamini Yesu Kristo na Yesu Kristo ni Mwokozi.
it means you believe in Christ. And Christ is the Savior. Christ is that man who reconciled God with humanity.
Kristo ndio yule mtu ambaye anapatanisha Mungu na wanadamu.
Amen.
Amina.
That reconciliation between God and humanity
Huo upatanisho kati ya Mungu na wanadamu
took place in a stadium,
ulifanyika katika kiwango fulani, katika uwanja, na huo uwanja ni Yesu Kristo.
katika uwanja. And that stadium is Jesus Christ. That reconciliation took place at a negotiating table.
Huo upatanisho ulifanyika katika meza ya majadiliano.
Aha. The politicians speak about a negotiating table.
Wanasiasa wanazungumzia meza ya majadiliano.
That negotiating table was Jesus Christ.
Hiyo meza ya majadiliano ndiye Yesu Kristo.
That reconciliation took place in a temple.
Huo upatanisho ulifanyika ndani ya hekalu.
In a temple.
Ile hekalu, kama unaweza kusema hii hapa ndio hekalu.
Like we could say, this is a temple. It took place in a temple.
Sasa alichukua nafasi ndani ya hiyo hekalu.
That temple is Jesus Christ.
Hiyo hekalu ndiye Yesu Kristo, ndio huo mwili.
It is this flesh. God came in that flesh
Mungu alikuja ndani ya huo mwili
to reconcile himself with mankind.
ili kujipatanisha kati yake yeye na wanadamu.
Amen.
Amina.
Now Jesus was asking a question.
Yesu aliuliza swali,
But that question is not for you.
lakini hilo swali si kwa ajili yenu.
I hope it's not for you.
Naamini na natumai si kwa ajili yenu.
Let me read it.
Acha tuisome Yohana 8.
John chapter 8. Let me read that verse.
Acha nisome hilo andiko.
I hope,
Yohana sura 8.
yes.
Naam.
John chapter 8,
Yohana sura 8
verse 43.
mstari wa 43.
I hope this question is not for you.
Naamini hilo swali si kwa ajili yako.
I believe it's not for you.
Natumai kabisa hili swali sio
Verse 43.
43, Yohana sura 8. 8.
Can you read that verse, 43?
43, ndugu mmoja anaweza kusomea.
Jean chapitre 8, verset 43.
Yohana sura 8 mstari wa 43.
Pourquoi ne comprenez-vous pas mon langage? Parce que vous ne pouvez pas écouter ma parole.
Amen.
Kwa nini hamwelewi usemi wangu ama lugha yangu? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Amen.
Amina.
He was asking the question.
Ni ulizo Yesu aliuliza.
Now that question is not for you and me.
Nadhani kwamba hili swali sio la kwako.
Amen. Why do you not understand my speech?
Kwa sababu gani hauelewi lugha yangu, hotuba yangu?
Why do you not understand my language?
Kwa sababu gani hauelewi lugha yangu, usemi wangu?
When I say something, it's like algebra for you.
Wakati mimi nazungumzia neno fulani, wewe kwako inakuwa kama hisabati, mahesabu mengi, inakuwa ngumu kwako kuelewa.
So there are people for whom, there are people who were not made for the truth.
Hivyo kuna watu ambao kwao ambao hawakuumbwa kwa ajili ya kujua kweli.
Let's read here.
Acha tusome na tuendelee.
Now we continue. You are of your father, the devil, and the desires of your father, and the desires of your father you want to do. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth, because there is no truth in him. When he speaks a lie, he speaks from his own resources.
44.
For he is a liar and the father of it.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kutenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa ndani yake hamna kweli. Anaposema uongo, anasema yaliyo yake kweli kweli mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo.
Amen.
Amen.
So if you are of the devil,
Hivi kama wewe ni wa Ibilisi,
Jesus will speak, will speak, you will not understand.
Yesu atasema, anasema, anasema, hautaelewaka wala hautasikiaka kitu.
That's what he's saying.
Hii ndio vile.
And when he was telling Pilate
Na wakati alipomwambia Pilato
in John chapter 18,
katika Yohana 18,
whoever is of the truth listens to me.
yeyote aliye wa kweli hunisikia mimi.
Aha.
Unaona?
Whoever is of the truth.
Yeyote aliye wa kweli.
There are people who are of the truth.
Kuna watu ambao ni wa kweli.
Whoever is not of the truth does not listen to me.
Yeyote asiye wa kweli hawezi kunisikia.
Now here, he is saying, why do you not understand my language?
Sasa hapa anasema, kwa nini hamuelewi lugha yangu?
Because you cannot listen to my word.
Kwa sababu hamwezi kusikia neno langu.
And then he continues, because you are of your father, the devil.
Kisha anaendelea, kwa sababu ninyi wa baba yenu Ibilisi,
In the devil there is no truth.
hamna kweli ndani ya Ibilisi.
So the devil cannot stand in the truth.
Hivyo Ibilisi hawezi kusimama ndani ya kweli.
When somebody is falsifying the word of God,
Wakati mtu anaharibu, anafuta neno la Mungu,
when somebody is mixing the word of God with lies,
wakati mtu anachanganya neno la Mungu na uongo, usishangae,
don't be surprised. That person is not of the truth.
huyo mtu sio wa kweli.
Now, you think that that person is somebody who has horns.
Wewe utafikiri kwamba huyo mtu pengine ni mtu mwenye kuwa na mapembe.
No.
Hapana.
That person, you know how he is described?
Huyo mtu unajua namna gani ya kumfasiria?
Jesus is describing those people
Yesu anamfasiria hao watu
who are not of the truth.
ambao sio wa kweli.
And these people, they are religious people.
Hao watu ndio watu wa kidini.
And these people, they have a lot of influence.
Hao watu wanakuwa na ushawishi mkubwa,
They can influence the decision of the president of the country.
wanaweza kushawishi hata uamuzi ama hatua za rais wa jamhuri,
They can influence the leadership of this world.
wanaweza kushawishi hata uongozi wa dunia nzima.
They can speak to Joe Biden and say, well, this is what we want.
Wanaweza ambia tu rais wa Marekani Joe Biden, hiki ndio tunataka sisi,
And Joe Biden will submit himself.
na Yohana na Joe Biden atakubali mara moja.
They have influence.
Wako na ushawishi mkubwa.
Look at what happened on that day.
Angalia kile ambacho kinafanyika katika siku ile.
The Bible says Pilate did not find any wrong in Jesus.
Biblia inasema Pilato hakupata kosa lolote ndani ya Yesu Kristo.
And the Bible says 3 times he told them, I don't see any evil in this man.
Na Biblia inasema mara tatu aliwaambia, jamani, yeye sioni kosa lolote ndani ya huyu mtu.
Let me whip him
Acha nimchape viboko kisha nimwache aende.
and let him go. They said, no, we want him killed.
Wakasema hapana, tunataka uwawe.
And he says, why?
Wakasema kwa nini?
I don't see any problem in him.
Sioni kosa lolote.
Let me beat him and release him.
Wasema acha nimpige tu nimchape viboko kisha nimwachilie.
They said, no, we want Barabbas.
Wakasema hapana, tunataka Baraba.
These religious people, they were pushing the crowd
Hawa watu wa kidini walishawishi makutano,
to say, claim the liberation of Barabbas
wakasema ombeni, dai, mudai kuachiliwa huru kwa Baraba
and claim the crucifixion of Jesus Christ.
ili Yesu Kristo asulubiwe.
Amen.
Amina.
When Jesus is talking about these people,
Yesu anapozungumzia watu hawa wa kidini, acha twende tusome Luka sura yake ya 20.
let us look, Luke chapter 20. I will stop in 3 minutes. Just give me 3 minutes.
Nipeni dakika tatu tu.
Luke 20.
Luka sura yake ya 20. Yesu akizungumzia hawa watu wa kidini.
Luke chapter 20.
Luka sura yake ya 20.
And we can read verse 40. Luke
Luka sura yake ya 20.
20. And I will go to verse 46.
Nitasoma mstari wa 46.
Sorry, is it? Yes.
Naam.
Verse 46.
46.
Beware of the scribes who desire to go around in long robes, love greetings in the marketplaces, the best seats in the synagogues, and the best places at feasts.
46. Jihadharini na waandishi ambao wanapenda kutembea wakiwa wamevaa mavazi marefu na kusalimiana masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na kukaa katika viti vya mbele kwenye makaramu.
You understand these things?
Sijui mnaelewa kitu.
It's when you listen to this, when you read to this, so you go into a feast,
Wakati unasikia tu haya, unasoma tu. Sasa unaenda kwenye ukumbi wa karamu, katika ukumbi wa sherehe,
in a party, and people have been given places.
waalikwa wamepewa nafasi.
And then you see these seats here.
Kisha unaona hivi viti vya mbele, wao ndio wanapendaka wakae kule mbele.
Those people are sitting there. You know?
Unaona?
No, you see people sitting there.
Unaona watu wamekaa kule mbele.
And those people sitting here, they are in long robes.
Watu wamekaa huko mbele. Wanavaa mavazi marefu, makanzu marefu.
Beautiful.
Safi kabisa.
They are sitting there.
Wanakaa huko mbele.
These are the most important people here.
Hawa ndio watu muhimu sana.
The leaders, the chiefs, you know?
VIP, wale viongozi.
And he's saying, in public places,
Sasa hapa anasema katika maeneo ya watu wengi, hawa watu wa kidini
they love being greeted.
wanapendaga wasalimiwe,
Jambo, Pastor.
ujambo mchungaji,
Good morning, Pastor.
ujambo mheshimiwa mchungaji.
They love that.
Wanapenda sana na makanzu marefu marefu.
Long robes. In parties, they are given the first places.
Kwenye sherehe sherehe kule, wao ndio wanawekwa kwenye nafasi ya kwanza.
So when you see somebody in a long robe,
Sasa unapomwona mtu amevaa kanzu ndefu,
you say, ah, this is a holy person.
nasema huyu mtu ni mtakatifu.
And there are others, you see them on the pulpit.
Na wengine unaona hata kwenye mimbari.
You have seen now today, the model today, the fashion today, these preachers, they want to dress in very, I don't know, sharp colors.
Na sasa hivi hata ukiangalia kwenye majukwani ama kwenye mimbari zao, utaona wanavaa zile nguo za thamani thamani za bei ghali.
And they think that when you dress well, then you preach well.
Wanadhani kwamba wakati umevaa suti safi, nguo nzuri sana, ndio maana unahubiri vizuri.
No.
Hapana.
Amen.
Amina.
Now, these people,
Hao watu
Religion started a long time ago.
wa kidini, mambo ya kidini haya yalianza miaka mingi sana.
Religion started after the sin was committed.
Mambo ya kidini haya yalianza tangu pale dhambi ilifanyika.
Yes.
Ndio.
If you go to Genesis chapter 3,
Kama ukisoma Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 4,
Genesis chapter 4, God willing, maybe we will come back to that.
Mungu akipenda huenda tukarudilia kuizungumzia, utaona
You will see that after the sin was committed,
baada ya kufanyika kwa dhambi
something happened.
kuna jambo lilifanyika.
After Adam and Eve had committed the first sin,
Baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi ya kwanza, Biblia inasema walitambua kwamba wako uchi.
the Bible says they realized that they were naked. Before that, they were naked.
Kabla ya hapo walikuwa uchi, wala hawakutambua kwamba wako uchi.
They did not know that they are naked. They saw no problem of being naked because they were innocent.
Hawakuona ni shida kwa kuwa na uchi, sababu walikuwa hawana hatia.
They were like dogs, like lions, like animals.
Walikuwa kama mbwa, kama wanyama, kama wale wengine wote.
Do lions wear dresses?
Je, wao simba wanavaa vizuri?
Do elephants wear dresses?
Je, tembo wanavaa vizuri na nguo?
Cows, do they dress?
Je, ng'ombe wanavaa nguo nzuri?
Cows are naked.
Ng'ombe wako uchi.
Whether they are small or they are big, they are naked.
Au ni mtoto au ni mkubwa, basi wao ng'ombe wanavaa.
Goats are naked.
Mbuzi wako uchi
From there, when they are small,
tangu utoto wao hadi kukomaa kwao.
the only people,
Lakini binadamu
they know that they are naked.
ndio walitambua kwamba wako uchi.
On that day, when they realized they were naked, the Bible says they cut fig trees
Siku ile walipotambua kwamba wako uchi, Biblia inasema walikata mtini, majani ya mtini, wakafunika uchi wao.
and they covered their nakedness. And when God was calling them, Adam said, I heard your voice, but I hid myself because I am naked.
Mungu alipoita kwa sauti, Adamu akasema, nimesikia sauti yako, bali nikajificha, sababu mimi niko uchi.
God told him, who told you that you are naked?
Mungu akamwambia, nani alikwambia uko uchi?
How did you know that you are naked?
Umejuaje kuwa uko uchi?
Did you eat of the tree that I forbade you to eat?
Umekula ya matunda ya mti ambao nilikuzuia usile?
Oh yes, the woman that you gave me gave me and I ate.
Oh, ndio. Mwanamke uliyenipa amenipa tunda nami nikala.
And the woman said, it's the devil who told me to eat.
Mwanamke naye akasema, Ibilisi shetani ndio aliniambia nile.
That is Genesis chapter 3,
Ni Mwanzo 3 mstari wa 7 pale.
verse 7, I think. If you go further, you will see that God, when he wanted to cover the nakedness,
Kama ukiendelea utaona kwamba Mungu alipotaka kufunika uchi wao
he removed the fig trees,
aliondoa
the fig leaves.
yale majani ya mtini.
And the Bible says that God covered the nakedness with the skin of an animal.
Biblia inasema Mungu alifunika uchi wao na ngozi ya mnyama.
We will speak about that next time.
Tutazungumzia ile siku ijayo.
Covering your nakedness with the fig leaves.
Kufunika uchi wako na majani ya mtini
This is what you think is hiding your nakedness.
ndiyo yale ambayo wewe unawazia katika kuficha uchi wako.
God sees your nakedness,
Mungu anaona uchi wako ama anaona uchi wako,
even if you are covered with fig leaves.
hata kama unaufunika na majani ya mti ya tini,
In order for God not to see your nakedness,
ili kwamba Mungu asiuone uchi wako,
God had to kill an animal.
inabidi Mungu achinje mnyama.
God killed an animal.
Mungu alimchinja mnyama,
God shed blood.
Mungu alimwaga damu. Amen.
He shed blood
Alimwaga damu,
and took the skin of the animal
akachukua ngozi ya huyo mnyama akaufunika uchi wako.
and covered the nakedness. Amen.
Amen.
When you look far away in the Bible,
Ukiangalia mbali sana katika Biblia,
not only where you are, not only in Genesis chapter 3, because that is a lamp that you are holding.
sio tu pale kwenye sio tu katika Mwanzo 3, sababu hiyo ni ile taa yenye unayo.
When you look into the Bible,
Ukiangalia mbali ndani ya Biblia,
up to the prophets and the Gospels and the epistles and the Revelation,
unaangalia kile ambacho mitume na manabii Katika Ufunuo kule kote utakuja kuona ya kwamba huyo mnyama aliyechinjwa
you will see that animal that was killed was the symbol of Jesus Christ.
ilikuwa ni mfano wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
This is to show religion is a covering.
Hii ni kuonesha kwamba dini ni kifuniko,
We cover ourselves according to our thinking.
tunajifunika wenyewe kulingana na mawazo yetu wenyewe.
Amen.
Amen.
What God wants is not what we have fabricated.
Kile ambacho Mungu anataka sio kile ambacho tunajitengenezea,
It's not what we have fabricated
sio kile ambacho tulijitengenezea
according to our intelligence, according to our own wisdom.
kulingana na akili zetu, kulingana na hekima zetu.
What God wants is what God has established.
Kile ambacho Mungu anataka ni kile ambacho Mungu mwenyewe alianza, alifanya.
Amen.
Amina.
I will stop here. God willing, we will continue from here.
Nitasimamia hapa. Mungu akipenda nitaendelea kuanzia hapa.
Religion is a covering.
Dini ni kifuniko tu, unafunika.
But religion is an instrument of the devil.
Lakini dini ni chombo cha ibilisi shetani.
Amen.
Amen.
The enemy of God is the devil.
Adui wa Mungu ni shetani.
If you read the Bible, you will see that the devil
Kama ukisoma utaona kwamba huyo ibilisi shetani aliingia ndani ya Yuda Iskariota.
entered into Judas. Yes.
Ndiyo.
He entered Judas.
Aliingia ndani ya Yuda.
And then Judas became an instrument of the devil.
Na hivyo Yuda akawa chombo cha shetani, cha ibilisi.
Religion is an instrument of the devil
Dini ni chombo cha ibilisi shetani
to crucify the truth of the Bible.
ili kusulubisha kweli ya Biblia,
This is what we will show next time.
ndiyo ambayo tutaonyesha siku ijayo.
God bless you.
Mungu awabariki.
Sorry again.
Samahani tena,
I'm always going
nimeenda mbali sana,
15 minutes.
dakika zaidi.
Thank you.
Amen. Tutasimama kila mmoja aombe kulingana na amesikia. Kisha ndugu yetu Daniel atapita mbele kupaza sauti. Tuombe Bwana.
Nous te rendons grâce, Père éternel Tout-Puissant.
Tunakushukuru Bwana wa milele, Mungu mwenye nguvu.
Merci pour la parole de ce matin.
Asante kwa ajili ya neno asubuhi ya leo.
Merci d'avoir parlé avec nous ce matin.
Asante kwa kuzungumza nasi asubuhi hii.
Nous te demandons que cette parole qu'on a écoutée ce matin, qu'elle puisse trouver une place dans nos cœurs.
Tunaomba neno hili asubuhi hii lipate nafasi ndani ya mioyo yetu.
Nous te demandons que la personne qui a La personne que tu as utilisée comme un instrument ce matin puisse encore le fortifier, afin que la prochaine fois quand il se mettra devant nous, que tu puisses encore parler au travers de lui.
Twaomba kwamba umtie nguvu mtu ambaye amesimama mbele yetu na umemtumia leo kama chombo ili apate tena kusimama na nguvu katika siku zijazo, aseme nasi.
Et que nous merci afin que cette parole puisse produire des fruits
Na twaomba kwamba neno lako lipate kuzaa matunda
et que nous puissions être agréables à tes yeux.
tuweze kupendeza wewe.
Merci Père, dans le nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
Asante Baba, katika jina lenye nguvu la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Tukae na katika kutoa sadaka zetu tutaimba wimbo 158, 158 nyimbo za wokovu, tukitoa sadaka zetu. Na baada ya kutoa sadaka, ndugu yetu Arshid atakuja kufunga ibada na maombi. Heri